Syria na Israel ni kwamba kuna makubaliano ambayo yalikuwepo kati ya pande hizi mbili, lakini vile vile kuja kuangalia sio tu kwamba ni mashambulizi peke yake ambapo Israel imeweza kufanya katika upande wa Syria, hapana, lakini vile vile Israel kuna sehemu ambayo tayari wameshaweza kuidhibiti katika upande wa Syria, na unaambiwa ni kwamba sehemu ambayo wanaidhibiti Israel ni sehemu ambayo wanaita ni sehemu huru, sehemu ambapo mapigano hayafanyiki katika upande huo. Na lakini vile vile yote inatokana na nini mpaka Israel kuweza kudhibiti mji huo? Ni kwa sababu tu kama ambapo jana niliweza kuzungumza ni kwamba ni sehemu ambapo jeshi la Syria lilikuwepo walipo limeshaweza kuondoka. Kwa hiyo ni kwamba Israel imetumia kama ni mwanya mojawapo ya kuweza wenyewe kuweka kambi katika eneo hilo. Na lakini vile vile hata katika upande wa Syria tayari wameshaweza kumchagua kiongozi ambaye atakaimu nafasi ya kuweza kuongoza taifa la Syria. Na lakini vile vile kiongozi ambaye ameweza kuchaguliwa, tukumbuke tu kwamba huyu alishawahi kuwa katika kundi la Al-Qaeda na ni miongoni mwa makundi ambayo ni ya kigaidi. Na lakini vile vile ukiweza kuzungumzia tu Umoja wa Mataifa kuhusiana na masuala mazima ya Rais Assad kuweza kukimbia nchi kuweza kwenda katika nchi ya Urusi kwa ajili ya kuweza kupata uhifadhi. Na lakini vile vile tumeweza kumuona waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken, na yeye ameweza kuzungumzia swala hilo na ameweza kusema kwamba wenyewe bado Marekani itaendelea kuichukulia kwamba kundi la waasi ambalo limeweza kuchukua uongozi katika nchi ya Syria ni bado vile vile ni kundi la kigaidi katika upande wao. Japokuwa sawa wameweza kumuondoa rais wa Syria, lakini vile vile bado ni kundi la kigaidi. Na lakini kuna vitu vingi sana Aisha vya kuweza kuzungumza katika upande wa nchi ya Syria, kwa sababu ukija kuangalia ni kwamba rais huyu ambaye ameweza kukimbia nchi yake Assad, yeye ameweza kuongoza Syria takriban kwa miongo mitano peke yake. Na lakini vile vile kuja kuambiwa ni kwamba tangia mwaka 1971 familia ya Assad ndio ilikuwa inaongoza katika upande wa Syria. Na sasa hivi sasa familia hiyo imeweza kuangushwa. Na vile vile inaonekana kwamba wananchi wameweza kufurahi kuanguka kwa rais wao, kwa sababu naambiwa katika mji mkuu wa Syria wananchi wameweza kufanya sherehe wakiweza kufurahia kwa kitendo ambacho kimeweza kutokea.
Jina lakini pia Israeli wameshambulia zaidi ya maeneo 100 ya kijeshi.